Sasa hivi tunazungumzia kuhusu kuongezeka kwa nyumba za ibada.
Kuongezeka kwa nyumba za ibada.
Yep.
Binadamu katika maisha yake huwa anatafuta kitu kujaza roho na kumuunganisha na muumbaji. Kuna dini tofauti, kuna sehemu tofauti ambazo tunaenda, na miaka karibuni imeongezeka kwamba kuna nyumba za ibada nyingi. Kuna kanisa hili hapa, kuna kanisa hili pale, kuna misikiti hapa. Kumekuwa na ongezeko la nyumba hizi za ibada. Sasa tukasema tuongee na wananchi, ni vizuri, ni kutafuta imani. Wa Tanzania tumekuwa wajaidina zaidi, tunatafuta kuswali, ni biashara na kadhalika.
Na ni kweli yale wanayoyafanya yanatekelezeka vizuri na wanapaswa au inakuwaje?
Nyumba za ibada zipo na zinazidi kuongezeka na zitazidi kuongezeka.
Na ukiona hivyo ujuazi kwamba
Watu wanataka Mungu zaidi, si ndio?
si watu wanataka Mungu zaidi, bali matatizo yapo mengi zaidi.
Kivipi lakini?
Yaani vitu vinaendana vivyo kwamba ukiona nyumba za ibada zipo nyingi sana, basi ujuazi hata matatizo ya wananchi pia yapo mengi. Kwa hiyo wanatafuta faraja.
Lakini tuseme hizi nyumba za ibada hata kwenye katiba yetu worship, manake mtu anaweza kaamini dini yoyote, lakini zisitumike kama mradi, kama usema kwa ajili ya wale waumini, basi vile output ionekane.
Umefika muda, mimi binafsi kwa akili yangu umeshakuwa ni mradi.
Kwa nini waseme?
Mimi na wewe tukikaa hivi tunafanya kazi moja ya uandishi wa habari, kianza kunizidi mapato tu wewe unipi vizuri, na mimi nina akili kama ya kwako na una la kwangu kampuni yangu
Bila uzoefu.
bila uzoefu.
Na uzoefu wanao, wamefanya kazi.
Akasema akipata kipato tu ndio ile kipato kinamfanyia, ina maana kwamba bila uzoefu.
Ili nijitegemee ujasiriamali.
Usikia?
Mimi binafsi kwa akili yangu ninachokiona sasa hivi kwenye madhehebu ya dini ni ishakuwa ni ujasiriamali.
Inaweza kawa ni biashara na pia inaweza kawa sio biashara. Maanake mimi kama mimi ni Mkristo, umeshaona, maybe labda kama na matatizo yangu, labda mimi naumwa hivi na hivi na ugonjwa, labda maybe na ugonjwa wa mkono muda mrefu na nyuma, zaidi ya miaka kibao na nyuma, nimeenda labda kwenye kanisa fulani, labda shukuri Assemblies au nani Lutheran, nimeenda pale, mchungaji kaniombea, nimepona vizuri, na ule ugonjwa ulikuwa unanisumbua sana, basi nikahamia nani Lutheran kwa sababu nimeweza kupona. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni biashara, kwa upande mwingine sio biashara, kwamba inakuwa ni faraja, kama kaka yangu hapa, kuna kaka yangu alizungumza kwamba inaleta faraja.
Sasa hivi matatizo yamekuwa mengi, watu wana maradhi tofauti tofauti. Kwa hiyo unapomkimbilia Mungu, yani kweli unapata faraja na unapopona unamshukuru Mungu.
Inategemea kwa sababu tunavyoona walioanzisha makanisa haya yaliyojiibukia kama uyoga, umekuta kwamba watu wamekuwa ni matajiri sana, matajiri kweli kweli.
Hata yule anayelianzisha ile kanisa, wewe utawaza ni biashara, kwa sababu ya sirini ya Mungu, ya wazi ni ya kwetu. Ya sirini ni Mungu mwenyewe anayajua. Kwa hiyo ukisema nani, kwa sababu na hizo dini zinachangia sana katika mwananchi kumuisha katika nani ile imani na kumpa nani, kwa sababu tunachotafuta ni njia ya kwenda mbinguni, hatutafuti dini, hatuendi
Mbinguni.
Sasa
na dini. Kama ukienda kwa akili utapata shida kwa mambo ya kiimani, lakini ukimsihi Roho Mtakatifu niongoze na kuelekea ni wapi, atakuelekeza.
kwa hiyo unakubali kwamba kuna sehemu zingine unaweza kupotea.
Siwezi kukubali, maana mimi sijapotea, maana nilipo na nimeongozwa na Mungu na ni mahali sahihi. Siwezi kusemea aliyopotea labda akaenda kwa akili au kumsikiliza Roho Mtakatifu vizuri.
Kwa hiyo ukienda kwa akili unaweza kupotea.
Unaenda wewe Mungu akufunulie pale kuna siri gani?
Unaweza. Tumeshusha watu na mada inaendelea ndani ya daladala. Tunachozungumzia ni je, ongezeko la madhehebu, nyumba za ibada, makanisa, misikiti inamaanisha nini? Inamaanisha Watanzania wanatafuta imani zaidi, inamaanisha ni biashara kama wengine walivyosema, inamaanisha tujue vipi, kwa sababu lengo ni zuri bibi, kama mama alivyosema hapa mmoja kwenye kipindi, kumtafuta Mungu.
Dhambi zimeongezeka. Ukiona sehemu eneo lako lina makanisa,
Yeah.
Lakini je, ni yote ambayo yanatimiza azma hii?
ujue dhambi zipo pale, yani eneo lile la uasi.
Dada, unadhani ni wote ambao wanatimiza azma ya kuwapa Watanzania njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, au kuna wakati wengine madhehebu, makanisa, misikiti hii hutumika vinginevyo?
Sio wote ambao kwamba wanaweza kuwapa yani watu njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Yaani kwanza kitu kinachokupeleka kwa Mwenyezi Mungu mtu ni imani yako, kile ambacho mtu unaamini na jinsi ambavyo unavyofuata yale mafundisho.
Lakini si unahitaji sehemu ya kuabudu? Ndio maana hizi nyumba za ibada zipo. Je, nyumba zote za ibada zinazoibuka sasa hivi zina lengo hilo uliolisema?
Hapana,
Kwa nini unasema hivyo? Zingine zina lengo gani?
kwa sababu mengine yamekaa kibiashara zaidi, kwa sababu utakuta mengine yani wanafanya hadi matangazo, lakini wewe ukiangalia jinsi Biblia ilivyo, Haina haja ya kuhata kufanya mtu matangazo, kwa sababu mtu kwa imani yake mtu ndo ataenda kwenye kanisa. Lakini mtu anafanya matangazo, njoo huku, sijui utapona hichi, utapona hivi. Kwa hiyo mtu anavutwa.
Sehemu ya watu wengi, sio kwamba sio watu wote wana lengo moja, hapana. Wengine wanakuwa na lengo la kibiashara.
Watu wameshuka na mada inaendelea ndani ya daladala.
Mimi binafsi kwa imani nasali kanisa lolote, lakini waanzishaji wengi wanaoanzisha madhehebu haya, jamani, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Mimi na uzoefu na muda wote toka nimeanza kusema sema, naongelea kwa uzoefu nilio nao na ni mifano hata kwa kutaja majina naweza kukwambia. Wanaanzisha kwa sababu kama biashara wengine, lakini pia wewe unakwenda kwa imani yako pale, yakikupata unasema ningejua nisingesali pale.
Anaposema kwamba makanisa yanaanzishwa kwa sababu ya biashara, mimi nakataa. Kwa sababu unapoenda kanisani kujitolea kama sadaka ni hiari yako. Sasa biashara itakujaje kama wewe hutoi sadaka?
Naomba nimjibu, sio kwamba yanaanzishwa kama biashara, lakini kuna baadhi.
Unajua, kama unakaa ndani kwenye chumba chako, utayajuaje wewe chumba cha mwenzako kuna nini? Si mpaka uende ukashare naye pale ndio utajua kwamba kuna shida gani.
Kwa sababu gani? Kwamba huwezi kwenda, lazima ukashare naye yule mtu, kama nilivyosema dadangu kwamba ukashare naye ndio ujue ana matatizo haya na haya ndio rudi. Lakini wewe una lengo la kuokoka,
Kuokoa roho yako,
kuokoa roho yako, usiende kuzimuni, si ndio? Unakwenda pale, hatuongelee sadaka. Sadaka ni sehemu ya uanzishaji wa dhehebu, lakini matendo ya yule anayoyafanya. Kwa mfano, waandishi wa habari nyinyi ni mashahidi. Mimi binafsi ni wakati niko Shinyanga, niko wilaya fulani, niko halmashauri bado, nilisoma gazeti kwamba mchungaji fulani Mbeya amepigwa na wananchi akauawa kwa kuiba masufuria.
fulani.
Au waanzishaji pengine jamii imewapokeaje baada ya kuanzisha haya makanisa?
Yes.
Hapo ndo kwenye tatizo kwamba pengine matumizi yao yamekuwa ni makubwa mno ukilinganisha walivyokuwa kabla hawajaanzisha haya makanisa. Kwa hapo ndio jamii nadhani inakuwa na wasiwasi.
Lakini si anapewa posho na yeye jamani.
Kwa hiyo suluhisho,
Suluhisho hapa mimi nakwambia, suluhisho hapa natoa kwamba sisi wa Tanzania, sisi wananchi ndio wenye matatizo, ndio tuna imani zetu. Kabla ya kuanza kufanya kitu fulani, lazima ujifikiri kwanza mwenyewe. Uwe na vision kwamba mimi ni Mungu gani ambaye naamini atanisaidia katika maisha yangu. Na je, huyu Mungu ambaye namwamini niende wapi ambapo ni sahihi?
Ziendelee kuwepo, lakini zisitumike visivyo kwa watu fulani kujinufaisha kupitia hivyo, au watu fulani kupoteza jamii ikawa na mwelekeo mbaya. Kwa kuwepo ziwepo, sababu sio zikiwepo hivi na kuliko kuongezeka magereza, manake wahalifu wanaongezeka. Kwa hiyo zikiwepo nyumba za ibada, manake watu wengine watajituni kumwabudu Mungu zaidi,